Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, mechi ya Young Africans dhidi ya Azam ambayo iliyochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna tukio ambalo limeweza kufurahisha watu wengi au limeweza kuwapa watu wengi maswali yasiyokuwa na majibu. Mimi nikiwa mmojawapo, nimepata swali ambalo hadi sasa hivi sijapata jibu la aina yoyote lenye uhakika wa 100%. Hii ni baada ya kuonekanika mchezaji wa Azam FC, huyu sio mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, alionekana akiwepo uwanja wa Taifa kuja kushuhudia mechi ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Na kwenye mechi hiyo alionekanika Prince Dube akiwepo juu, lakini cha kushangaza Prince Dube alikuwa na mabodigadi wawili. Ni namna gani ambao Prince Dube anatembea na mabodigadi kwenye mechi hiyo? Prince Dube kama unavyomuona hapo yupo na mabodigadi zake wawili wanamlinda Prince Mpumelelo Dube. Hii ina maana gani? Tunafahamu kwamba Prince Dube tayari ameandika barua ya kuvunja mkataba kwenye uongozi wa Azam na ushamjibu, na hadi sasa bado mkataba wake Azam hawajamvunjia na wanahitaji timu inayemtaka iweze kwenda. Lakini Dube ameweza kurudisha vitu vyote vya Azam na watu wengi wanajua kwamba Prince Dube amerejea kwao. Lakini hadi sasa yupo hapa Tanzania na yupo na mabodigadi. Je, ni nani yupo nyuma ya Prince Dube hadi anamfanyisha Prince Dube atembee na mabodigadi? Ni timu gani au ni kiongozi gani au ni bosi gani ambaye anamuweza kumweka Prince Mpumelelo Dube na kuweza kumwekea walinzi mabodigadi kama wale ambao wanamlinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Amekaa sehemu ya wazi, sehemu yenye upepo, akiangalia game kwa uwezekano wa hali ya juu kabisa, lakini akiwa na mabodigadi. Sasa je, Prince Dube kwa nini ana mabodigadi? Hilo ni swali ambalo nimejiuliza sijapata jibu, kwa sababu muda wote unafahamu Prince Dube hakuwa na mabodigadi. Lakini hii leo tumemwona Prince Dube ana mabodigadi, amekuja nao uwanjani. Kwa hiyo je, ni nani ambaye ameweza kumkabidhi mabodigadi Prince Dube? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nilijiuliza, nimekosa maswali. Kwa hiyo wazee wa tetesi najua watatuletea hizi tetesi, ni nani ambao ameweza kumsimamia Prince Dube na kuweza kumkabidhi mabodigadi ambao wamulinde katika mizunguko yake ya kawaida. Nadhani hili tutalipata zaidi tukifanya udadisi na kujua za ndani kabisa ni timu gani au ni bosi gani ambao anamsimamia Prince Dube na kuweza kumweka Dar es Salaam au Tanzania na kuja kumwekea mabodigadi wa kwenda. Aise, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na natakie siku njema.